RAIS Samia akutana na kuzungumza na mwenyekiti bodi ya VODACOM na rais wa SAMSUNG. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amekutana kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kundi la makampuni ya VODACOM Sakhumzi Macozoma pamoja na ujumbe wake mara baada ya kuwasili IKULU DAR es Salaam hii leo Oktoba 3 mwaka 2024. RAIS Samia amekutana kuzungumza na rais wa SAMSUNG C&T Corporation aitwaye Oh Sechul pamoja na ujumbe wake. Matukio yote hayo mawili yamejiri hii leo IKULU jijini DAR es Salaam. Lakini pia kwenye mkutano huo sasa, Waziri Kitila Mkumbo pamoja na Jesse Rao wameweza kuzungumza katika mkutano huo.
Naitwa Kitila Mkumbo, mimi ni waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Nimepata nafasi ya kushiriki mkutano wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mkutano ambao ameshiriki na rais wa kampuni ya SAMSUNG C&T, kampuni kubwa kabisa kutoka nchini Korea. Na mazungumzo yao yamelenga katika maeneo makubwa mawili. La kwanza ni kwamba kampuni hii baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu walikuwa wanataka kuingia Afrika, wamechagua Tanzania kwa nchi yao ya kwanza kuja kuwekeza. Lakini jambo la pili ni kwamba ni kampuni ambayo inajihusisha na miradi mbalimbali.
VODACOM Tanzania ni sehemu ya VODACOM Group. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi ya VODACOM Group ambayo imewekeza kwenye nchi mbalimbali Afrika, kila mwaka inakutana kwenye baadhi moja kati ya nchi ambazo imewekeza. Kwa mwaka huu bodi ya VODACOM Group imekutana Tanzania, na bodi hii inaundwa na watu mbalimbali, wako wenyeji wa South Africa, wako watu toka Uingereza, toka Vodafone ambao na yenyewe ni mmoja kati ya wamiliki wa VODACOM Group na VODACOM Tanzania. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi na baadhi ya wajumbe waliomba leo katika muda waliokuja hapa Tanzania, wako karibia wiki, wamekutana na mimi, tumefanya vikao mbalimbali, lakini waliomba kukutana na Mheshimiwa Rais.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
GLOBAL TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.